Lamu imeweza kufaulu mambo mengi ya kimakosa makosa ama ya haramu kutoweza kupatikana ni kwa sababu kuna misingi mizuri, na Lamu dini ya Kiislamu ndio imekita mizizi kuanzia hizo siku, na hata ukienda kuangalia hawa scholars walioko East Africa yote, Mombasa, Malindi na Dar es Salaam, Kampala, wote asili yao wamesoma hapa Lamu Riadha. Kwa hivyo Lamu kulikuwa kuna maadili kiasi kikubwa sana, japo sasa hii imemonyoka maadili, lakini Lamu tuko very strictly hususa kwa mambo ya nyama kama ya nguruwe, nyama ya punda na mambo mengi ya haramu, nyama ambazo mfano wa mfu pia, mnyama ambaye amefariki pia si rahisi kupata sokoni, na lao patikana inaonekana ni madhambi makubwa, na watu kuanzia hizo siku hawawezi kutumia zitu ambazo ni kinyume. Sasa vile maadili imemunyuka, na kuna baadhi ya watoto pia wanatumia mpaka tembo ambalo kwamba sisi tunaita shizi, na hili jambo kwamba ni generation hii mpya na imeleta changamoto na kuingia mambo ya drugs. Lakini Lamu kwa ni mji wa dini, ni mji wa amani, ni mji ambao kwamba mpaka UNESCO iliweza kutambua kwa sababu ya mila zetu na desturi zetu na ile amani yetu tunavyoishi na majirani zetu, sawa wakiwa Waislamu wakiwa Wakristo, lakini tunaishi kwa njia ya very harmony, kwa njia ya hali ya upole sana na kuweza kujuana. Panapochinjwa pale butchery, pale slaughterhouse ama nyumba ya kuchinja, huwa kuna muhuri na wanapigwa na wanajulikana, na kama kuna jambo tofauti lote watu hutoa hiyo information na hujulikana. Na kuna baadhi ya watu wengine wamewahi kutinda ng'ombe wa mfu, lakini wakijulikana watu hususia nyama na huripoti polisi na public health na kuhakikisha yule mtu ameshikwa, kwa sababu tujua kwamba yaweza kutokea madhara makubwa katika miili ya binadamu ama katika jamii yetu ya community ya Lamu. Uislamu unakataa moja, nyama ya nguruwe. Nyama ya punda haikuharamishwa moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya maneno ama baadhi ya tradition wengine sema ni halali, lakini kwa vile kwamba nina shaka, basi sisi tunaamua kuliachilia nyama ya punda, nyama ya jibwa ama ya mbwa. Kwa hivyo hizi nyama ambazo kwamba sisi zimeharamishwa katika vitabu vyetu, watu wako very strictly hawezi kutumia. Lakini kuna baadhi ya miji watu huchinja mbwa wakasema hii ni nyama, ni paja la kuku, na hii miji yajulikana na watu kwenye barabara fulani hizi East Africa wakiuzwa, lakini watu wakijua mahala kuna utata Waislamu basi kutoka Lamu hiyo nyama ndo hawagusi kabisa.
Ama salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina ni Muhasham Famao. Leo tunaangazia kisiwa cha Lamu. Kwa nini suala kubwa ni kwamba kwa nini Lamu hakujapatikana nyama zinginezo ambazo si halali kuliwa na binadamu, ama si kwamba sisi tunatarajia mnyama huyu kumla. Kwa mfano kama punda, utapata kama sehemu za kutoka Naivasha, Mai Mahiu mpaka Naivasha zile. Mimi mwenyewe nimekwenda kushuhudia kichwa cha punda nikiwa driver long distance. Katika kupita na gari nikaona, mbona hapa kuna tena na kuna stage ambapo sisi madereva tulikuwa tunatulia sana, kunaitwa nyama choma. Kumbe nyama choma, dereva mwingine akaagizia hiyo nyama akaipenda vile ilivyokuwa imekuwa katika ile mti ambapo wao wameweka hiyo nyama. Basi kukatiwa hiyo nyama ikaanza kuchoma, ndugu yangu, ikija kumbe ni nyama ya punda, kwa sababu nyama ya punda na nyama nyingine utaipata tofauti. Kwa hivyo sisi Lamu, utamaduni ndio ulileta sera za kufuata dini yetu kwamba hatuli mnyama ambaye si halali kwetu, na Uislamu ukachangia zaidi kwamba hichi ni kisiwa cha Waislamu na kina utamaduni wao. Kwa hivyo jambo la wanyama kama Mai Mahiu, kama sehemu zinginezo za bara, Nairobi, Kitengela, tumekwenda kushuhudia sisi wenyewe nyama ambazo si za halali, nyama za punda, nguruwe, kisu ni hiko hiko kimoja kinachofanywa shughuli ya mnyama mpaka the end. Kwa hivyo sisi alhamdulillah tumeshukuru Mungu kwa kuweza kutustiri suala la nyama hapa kisiwani Lamu. Nyama halali zinazoruhusiwa na binadamu kula, ama sisi haswa itikadi yetu kama Waislamu, utakuta ukila nyama ya nguruwe hata kama hukukusudia, lakini utajipata mwili wako tayari umetoka toka kama madoa, ile design ya kuwa na homa ile ingine ya matetetete maji ile, kila sehemu umetoka toka na vitu vingine. Na ndio utapata sisi nyama tuna itikadi, punda pia utampata ukila, wengine wanapata maradhi. Kwa hivyo inatoa affect kwa jumla nyama ambaye si halali sisi kwetu kumla. Ama hakika sisi kama Lamu tumejipanga kuhusu suala la wanyama, na hatutaridhika kuona kuna soko linakeuka Utamaduni wa mji wetu wa Lamu kuleta nyama za nguruwe kuweka katika soko, kuchukua nyama za punda kuleta, hiyo sisi tumesema ni marufuku na hatutakubali uuzaji huo kuingia katika kisiwa chetu cha Lamu.